Tumshangilie rais anaingia ukumbini. Baada ya wimbo huo wa taifa, Mheshimiwa Rais, wageni waalikwa, naomba tuketi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwadhama Anton Kardinali Kambanda, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Kigali, Mhashamu Baba Askofu Severin Niwemugizi, Askofu wa Jimbo la Rulenge Ngara, ambaye ni mshangwera wetu, Baba Askofu Flavian Matindi Kassala, Makamu wa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, wahashamu maaskofu wakuu, wahashamu maaskofu, mapadre, watawa wa kike na wa kiume, viongozi mbalimbali wa serikali. Tumsifu Yesu Kristo. Napenda kutumia nafasi hii kumkaribisha sasa Mheshimiwa Padre Charles Kitima, Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kwa ajili ya utambulisho wa viongozi wakuu wa kanisa. Padre Kitima, karibu.
Bwana Jubilei oye! Anapendeza. Na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano anapendeza.
Vigelegele. Mheshimiwa sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninayo heshima ya pekee kukutambulisha viongozi wa Kanisa Katoliki ambao wamefika leo kumpongeza Baba Askofu Severin Niwemugizi kwa kutimiza miaka 25 ya uaskofu wake katika eneo hili la Rulenge Ngara. Ni sikukuu ya furaha, lakini pia tunamshukuru Mungu na tunatoa shukurani kwa Mungu kwa kutuzawadia mtumishi wake huyu kwa kututumikia familia ya Mungu hapa. Nichukue nafasi hii kuwatambua kwa namna ya pekee Mshangwera mwenyewe, wengine walikuwa hawamfahamu. Mhashamu Baba Severin Niwemugizi ndiye mwenye jubilei ya miaka 25 ya waaskofu. Baba, wapungie mkono wana sherehe. Wapo viongozi wa Kanisa Katoliki kutoka ndani ya nchi yetu na nchi jirani. Tunaye, kwa kufuata taratibu zetu za Kanisa Katoliki, tunaye kardinali hapa kati yetu, Kardinali Antoine Kambanda, askofu mkuu wa jimbo la Kigali, Rwanda. Baba Mwadhama, tunaomba usimame hapa wakuone vizuri, wapungie wa Tanzania mkono. Tunaye pia Askofu Joakim Ntahondereye, askofu wa jimbo la Muyinga kutoka Burundi na rais wa baraza la maaskofu wa Burundi. Baba, karibu wapungie mkono wa Tanzania. Makofi. Naomba nimtambulishe Askofu Mkuu Paulo Ruzoka wa jimbo kuu la Tabora. Nimtambulishe Askofu Mkuu Renatus Nkwande wa jimbo kuu la Mwanza. Nimtambulishe Askofu Flavian Kassala, makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na askofu wa jimbo la Geita. Nimtambulishe Askofu Almachius Rweyongeza wa jimbo la Kayanga. Askofu Liberatus Sangu wa jimbo la Shinyanga. Askofu Joseph Mlola wa jimbo Katoliki la Kigoma. Askofu Salutaris Libena wa jimbo la Ifakara. Askofu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Askofu Agabiti Ndorobo wa jimbo la Mahenge. Askofu Lazarus Msimbe wa jimbo la Morogoro. Askofu Philbert Muhasi wa jimbo Katoliki la Tunduru Masasi. Askofu Augustine Shao wa jimbo la Zanzibar anakotoka rais wetu. Askofu Beatus Urassa wa jimbo la Sumbawanga. Askofu Bruno Ngonyani wa jimbo la Lindi anakotoka waziri mkuu wetu. Askofu John Ndimbo wa jimbo la Mbinga. Askofu Prosper Lyimo wa jimbo kuu la Arusha, askofu msaidizi wa jimbo kuu la Arusha. Tunaye pia hapa kwetu Askofu Anakleti Munyaneza wa jimbo Katoliki la Nyundo, Rwanda.
Tunao wawakilishi wa maaskofu wa majimbo kadhaa waliofika. Mababa mapadi, naomba msimame, nyoshe mkono wote mliowakilisha maaskofu. Tunao maaskofu kutoka Anglican, Askofu Darlington Bendekera. Tunaye Askofu Benson Bagonza wa KKKT Diocese ya Karagwe. Tunaye Mchungaji Oscar Samuel wa Parish ya Ngara KKKT. Tunaye shehe wetu wa wilaya ya Ngara. Karibu sana. Makofi. Tunaye Askofu Methodius Kilaini wa askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Naomba nichukue nafasi pia Mheshimiwa mgeni rasmi kumkaribisha kabla ya taratibu zingine kiongozi wa serikali, mkuu wetu wa mkoa au yule aliyemwakilisha, atutambulishie viongozi wa serikali walioko hapa, alafu baadaye tutaendelea. Ni utambulisho tu, sio neno.
Brigedia Jenerali Mbuga, karibu kwa ajili ya utambulisho wa viongozi wa serikali.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba kibali chako nitambulishe viongozi wa serikali na Chama cha Mapinduzi. Ndugu Constantia Buhie, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu Christopher Pallangyo, katibu wa CCM mkoa. Mheshimiwa Innocent Bashungwa, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Stephen Byabato, naibu waziri wa nishati. Profesa Faustine Kamuzora, katibu utawala wa mkoa. Wajumbe wa kamati za usalama za mkoa na wilaya. Waheshimiwa wakuu wa wilaya za mkoa wa Kagera. Waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Kagera. Waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri za wilaya na mstahiki meya wa manispaa ya Bukoba. Wakurugenzi watendaji wa halmashauri za wilaya na manispaa ya Bukoba. Wajumbe wa kamati ya amani ya mkoa ambao ni viongozi wa dini wa mkoa. Wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali na wananchi wote kwa ujumla wenu. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Baba Askofu Severini Niwemugizi, mshangwera wetu.
Kwa lugha asilia ya kanisa, Venerabili Fratri Severino Niwemugizi, Episcopo Rurengenzi Ngarenzi, Argenteum Ordinationis Episcopalis Jubileum Celebranti, fraternam nostram spiritualem proximitatem significamus, opera pastoralia apostolicamque eius sollicitudinem gregis memorantes, dum congrua Deo praesidia pro eo expocissimus atque apostolicam nostram benedictionem ei eiusque propinquis libentes impertinmur, preces pro nostro ministerio Petrino expoturantes. Datum Rome Laterani die 27 mensis Januari anno 22 milia, Franciscus Papa. Na tafsiri yake katika Kiswahili: kwa Mheshimiwa ndugu Severini Niwemugizi, askofu wa Rulenge Ngara, unapoadhimisha jubilei ya fedha ya daraja la uaskofu, sisi tunaonyesha uhusiano wetu wa kiroho pamoja nawe. Tunapokumbuka kazi yako ya kichungaji na kazi zako za kitume pamoja na changamoto kwa ajili ya kundi lako, tunakuombea sana ili kwamba kwa msaada wa